Tumsifu Yesu Kristu. Uhuru wa Yesu. Mola yaseba, tuitikie wote myesu. Roho Mtakatifu wa Yesu ananena na ulimwengu. Pinga ushoga, roho zote za kuzimu na kuziombea kwa jina la Yesu. Lakini pinga roboti aliyeingia duniani kwa kisingizio cha kukua kwa sayansi na teknolojia, ni sanamu huyo. Kwanza tuanze na sala ya ufalme wa Mungu inayotoka katika kitabu cha Mathayo sura ya 6 mstari wa 9 hadi wa 13. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamehe deni zetu kama sisi nasi tuwasamehevyo wadeni wetu, na usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amina. Kama kujiunga na chaneli hii ya Ufalme wa Yesu ni leo, ni vyema kufuatilia vipindi vya nyuma. Leo tutajifunza siri ya jina na nguvu zake katika neno. Siri ya jina na nguvu zake katika neno. Kwanza tutajifunza tufahamu maana ya jina ni nini. Maana ya jina ni hii hapa niliyopewa na uwezo wa Roho Mtakatifu nipate kuitoa kama jinsi nilivyoruhusiwa niweze kuitoa. Jina ni utambulisho wa mtu uliobeba utabiri wa maisha yake katika utendaji wa Mungu na mwanadamu. Narudia, jina ni utambulisho wa mtu uliobeba utabiri wa maisha yake katika utendaji wa Mungu na mwanadamu. Tutaangalia mifano. Tukianza na mfano wa jina Nuhu. Jina Nuhu. Jina Nuhu maana yake ni nini? Jina Nuhu maana yake ni mfariji katika mateso. Ndiyo maana ya jina Nuhu. Lakini tutaenda kwenye maandiko Mwanzo 5 mstari wa 28 hadi 29 kujua kama ni kweli hiki ninachokiongea ni sahihi. Maana neno la Mungu linaendana na ufunuo wowote unapopewa, lazima urejee kwenye neno la Mungu. Ufunuo ukija bure huwa ni changamoto sana kuupima, kwa sababu watu wengi inawezekana wasikuelewe. Tukiangalia Mwanzo 5 mstari wa 28 hadi 29 inasema, Lameki akaishi miaka 182, akazaa mwana. Akazaa mwana nani? Nuhu. Akamwita jina lake Nuhu, akinena huyu ndiye atakayetufariji. Ndiyo narudi kwenye maana ya kwamba maana ya Nuhu ni mfariji katika mateso. Atakayetufariji wapi? Kwa kazi yetu na kwa tabu ya mikono yetu katika nchi iliyolaniwa na Bwana. Kumbuka Adamu na Eva walipokiuka, nchi ililaniwa. Kaini napo alipomuua mwenzake Habili, nchi ililaniwa. Baada ya hapo sasa, Nuhu alikuja kuzaliwa na Lameki. Lameki alikuwa ni mtoto wa Abel, wa Kaini. Kaini alimzaa huyo Lameki. Ndiyo Lameki akamzaa Nuhu, naye akamtabiria mtoto huyu jina zuri linalonena mema, kwamba huyu ndiye atakayetufariji kwa kazi yetu na kwa tabu ya mikono yetu katika nchi iliyolaniwa na Bwana. Nadhani mpaka hapo umenielewa. Mfano mwingine ni kweli Nuhu aliwafariji? Neno la Mungu liko wazi sana. Hii habari imeenea kwa watu wote, si wapagani, si wanadini, ya kuhusu gharika ya Nuhu, jinsi ilivyofutiliwa dunia, wakabaki familia moja tu ya Nuhu. Hata wewe unayenisikiliza, isitoshe huna dini, huna dhehebu na pengine unajiita mpagani, lakini hii habari unaijua. Mwanzo 9 mstari wa kwanza hadi wa 9, Mungu alimbarikia Nuhu na wanawe, akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi. Kila mnyama wa katika nchi atawaogopa ninyi.
na kuwahofu, na kila ndege wa angani pamoja na vitu vyote vilivyojaa katika ardhi na samaki wote wa baharini vimetiwa mikononi mwenu. Kila kiendacho kilicho hai kitakuwa chakula chenu. Kama nilivyowapa mboga za majani, kadhalika na wapeni hivi vyote. Ukumbuke baada ya Nuhu kutoka kwenye safina ile alikuja akabarikiwa hapa. Hii ndo faraja tunayoizungumzia, jina linalohusu Nuhu, maana yake akafarijiwa na Mungu baada ya kupewa na vitu vingine, na akaenda akapewa baraka. Tukienda jina lingine ambalo limebeba nguvu na maana kubwa sana katika ufalme wa Mungu, tutaangalia jina la Ibrahimu. Ibrahimu maana yake ni baba wa mataifa mengi. Ibrahimu maana yake ni baba wa mataifa mengi. Tunapata wapi hiki kitu kudhihirisha ni kweli hiki kitu? Mwanzo 17 mstari wa 4 hadi wa 5 inasema, mimi agano langu nimefanya nawe, nawe utakuwa baba wa mataifa mengi, wala jina lako hutaitwa tena Abrahamu, lakini jina lako litakuwa Ibrahimu, kwani nimekuweka uwe baba wa mataifa mengi. Na Ibrahimu ukiangalia imeficha hekima ya Mungu. Mungu kama tunavyojua kwa jina la Kiyahudi anaitwa Elohimu. Na Ibrahimu naye alipopata kuwa baba wa mataifa akaitwa Ibrahimu. Himu, Elohimu. Unavyoona Ibrahimu ni kweli ndicho kilichotokea. Maana hiyo wote duniani tuko uzao wa Ibrahimu, utake usitake umeingia kwenye mnyororo kwa sababu unatumia sheria ya Ibrahimu. Tukienda jina la tatu ni Danieli. Jina la tatu Danieli. Danieli nini maana yake? Danieli maana yake ni Mungu mwamuzi wangu. Danieli maana yake ni Mungu mwamuzi wangu. Mwanzo 30 mstari wa 6. Raheli alikuwa ni mke wa Yakobo. Akasema, Mungu amenipa haki yangu, naye amesikia sauti yangu, akanipa mwana. Kwa hiyo akamwita jina lake Dani. Maana yake Danieli ni kifupisho, kimefupishwa kaitwa Dani, lakini ndiyo maana halisi ya neno kwamba Mungu mwamuzi wangu. Hii nguvu ya jina Danieli, yule aliyeenda Babeli, aliyetupiwa kwenye tundu la simba akatoka salama, ndiyo jina lilikuwa linanena haki hiyo. Ndiyo maana Danieli yule wa Babeli alitoka salama, aliyetupiwa kwenye tundu la simba, aliyeshtakiwa na watu wachongezi. Wachongezi kama jina la shetani alivyokuwa mchongezi. Danieli 6 mstari wa 22 hadi 24 inasema, Mungu wangu amemtuma malaika wake, naye ameyafumba makanywa ya simba, nao hawakunidhuru, kwa kuwa mbele zake mimi nalionekana kuwa sina hatia. Tena mbele yako, e mfalme, sikukosa neno. Danieli huyo anajibu maswali baada ya mfalme kwenda kumwangalia, akamkuta Danieli yuko hai kwenye tundu la simba. Baada ya mfalme kuona kitu hiki aliogopa sana, alitetemeka, akaona huyu Mungu wa Danieli ni mkubwa kuliko miungu hata hii ya Babeli. Tusikilize sauti ya mfalme wa Babeli alitamka nini. Mfalme akaamuru, nao wakawaleta wale watu waliomshtaki Danieli, wakawatupa katika tundu la simba, wao na watoto wao na wake zao, na wale simba wakawashinda, wakaivunja mifupa yao vipande vipande kabla wajafika chini ya tundu. Unaona maana yake ni nini? Jina la Danieli kama linavyonena lilitetea haki, likadai haki ya uamuzi wa Mungu, kama linavyosema Mungu, maana yake Mungu mwamuzi wangu. Hiyo ndiyo nguvu ya neno ninayokuelezea. Tutaenda jina la mwisho, na jina hili ni tukufu. Ni majina mengi, lakini leo nimeleta majina manne tu. Ukiangalia hata Israeli, Israeli ni jina la mtu, tutalielezea kwa ufupi sana. Israeli leo unavyoiona inapigana vita.
Hakuna hata taifa ambalo limeweza kuishinda. Ni kwa sababu lile jina la Israeli linatokana na kwamba Israeli alishindana na Mungu na wanadamu na akashinda. Ndiyo maana yake umeshindana na Mungu na watu ukashinda. Kuanzia leo hutaitwa Yakobo, utaitwa Israeli. Kwa hiyo Israeli ni taifa dogo sana, lakini lile jina linanena ile utabiri uliowekwa kwenye jina. Sasa lengo si hilo, nilikuwa nakupa tu vionjo kwamba majina yapo mengi yenye maana kubwa na yananena, yanatabiri kitendo, lakini nimeleta majina machache. Nitawahi kwenye jina ambalo ni jina kuu kuliko yote majina duniani. Jina hili ni kuu kuliko Muhamedi. Jina hili ni kuu kuliko Nuhu. Jina hili ni kuu kuliko Danieli. Jina hili ni kuu kuliko Israeli. Jina hili ni kuu kuliko Ibrahimu. Na hili jina ni jina Emmanuel au Yesu. Nitalisoma kama jinsi ilivyoandikwa na Mungu amenipa kibali nitoe hiki na kukuelezea na wewe ufahamu. Emmanuel maana yake ni Mungu pamoja nasi. Maana yake Mungu pamoja na wanadamu. Tutasoma kitabu cha Mathayo sura ya kwanza mstari wa 28. Inasema, tazama bikira atachukua mimba, naye atazaa mwana, nao watamwita jina lake Emmanueli, yani Mungu pamoja nasi, yani mwanadamu. Tukienda tena pia hilo jina hilo la mtu huyo huyo ambaye ni Emmanueli, jina Yesu, maana yake ni Mwokozi. Mathayo 1 mstari wa 21 inasema kwamba naye atazaa mwana, naye watamwita jina Yesu, maana yake ndiye atakayewaokoa watu wake na dhambi zao. Maana yake lile jina linaokoa mpaka dhambi. Mungu aliweka majina yale. Cha kwanza akafunua Emanueli, Mungu pamoja na mwanadamu. Akaona hapa bado, akaongeza hiyo huyo mtu akampa jina tena Yesu, maana yake ndiye atakayewaokoa watu na dhambi zao. Lakini ukweli ni kwamba jina Yesu, jina Emanueli ndiyo linavyofanya kazi mpaka leo, dunia ya leo. Jina la Yesu ukilitamka sehemu yoyote, mapepo yananyamaza kimya. Sijawahi kuona jina lolote limetamkwa mapepo yakanyamaza kimya, tofauti na jina Yesu, Jesus. Maana hata kama ukitamka majina yetu haya, kwa mfano Danieli, Ibrahimu, kwa jina la Ibrahimu mapepo hayaogopi. Ukatamka jina la Nuhu, mapepo hayaogopi. Maana majina yale hayana mamlaka. Jina lililopewa mamlaka ni moja tu, ambalo ni Yesu, wala jina si Muhamedi. Ukitamka mapepo kwa jina la Muhamedi hayatatoka. Japo tunasikia hata dini hiyo ya Muhamedi inatumia jina Isa. Sidhani hata sasa ukienda ukatamka kwa jina la Isa mapepo hayatatoka, hayamuogopi Isa. Kudhihirisha Isa siyo Yesu, ni jina lililotengenezwa na wanadamu na shetani akiwa mshirika pale. Hivyo jina la mtu ni sala. Ukumbuke jina la mtu ni sala, ni sala kabisa, ni utabiri wa maisha yake, pia ni ombi. Pia jina ni ibada tosha kwa watu. Kwa maana mimi mtu anaponiita jina, kama jina linanena baraka, anatabiri juu yangu na kwa watu. Kama limebeba neema ulimwengu wote, linatabiri. Anapokuwa na kuita kila muda, maanake watu wanapiga dua, wanaomba toba, wanaomba, ni ibada. Jina lako ukitaka lipate kibali cha kufanya kazi kubwa katika ulimwengu huu, lazima umkiri Yesu ili Yesu aingie ndani yako, afanye kazi kwenye jina lako, na lile jina lako litabadilika, litakuwa kama jina la Yesu, jinsi alivyo na nguvu jina la Yesu na Emanueli. Jambo hili ninapozungumzia aingie ndani yako Yesu, nazungumzia jambo moja. Inawezekana unafahamu au umesahau, nikukumbushe. Shetani hana umbo, lakini hata Mungu umbo lake ni Yesu. Mungu aliingia katika umbo la Yesu. Japo hata shetani hana umbo, lakini anatumia umbo la nyoka, kwa sababu shetani mara ya kwanza kushuka duniani na kuweza kuteka ulimwengu alimtumia nyoka. Tunapozungumzia Mungu na shetani, tunazungumzia nguvu iliyopo. Maana yake ile nguvu sio tunaizungumzia katika neno.
Kama tunavyojua neno ni Mungu. Ile nguvu inapoingia ndani inakuoperate kama mashine, kama remote inavyooperate TV. Kwa hiyo wewe unajikuta unafanya matendo ya Mungu. Kama utamfuata shetani utajikuta unafanya matendo ya shetani. Ndicho ninachokizungumzia. Unapomkiri Yesu, maana yake anafanya kazi kwako katika ufahamu. Tunapozungumzia shetani anatawala dunia au Mungu anatawala dunia, anatawala fikra. Hizi fikra ndo zinateka ufahamu, unajikuta unakuwa ni mtu wa hekima automatic. Lakini pia kama utakuwa ni wakala wa shetani, tunazungumzia fikra, utakamatwa fikra zako, utatekwa ufahamu, utajikuta unafanya matendo ya shetani binivu. Wewe ni mtu wa kisasi, kuua mtu ni kawaida. Kwa hiyo shetani ni ile roho, hata Mungu ni ile roho. Maana yake wewe utaomba, unataka roho gani? Ndio maana nakushauri jina lako kama halineni mema. Labda kuna watu wengine wanaitwa Maimuna, wengine Makata. Kuna Waislamu wanatumia majina ya mashetani. Lialike jina la Yesu ambalo ni ngome imara, lijawe. Ukimkiri Yesu Kristo, lile jina la Maimuna, jina la Makata litakosa nguvu kwa sababu halina mamlaka kama ya Mungu. Maana jina la Yesu ni Mungu pamoja na mwanadamu. Lakini jina la Yesu linasema kuokoa wanadamu na dhambi zao. Litakapoingia, maana yake kama una nguvu za laana za majina ya ukoo yatakata. Ile laana ya ukoo haitakuwa na mamlaka, maana majina yale hayana nguvu kuliko jina la Yesu ninayemhubiria leo mimi. Mengi sina na kushauri uweze kuchimbua Biblia ukiwa uko kwenye upande wa dini ambao haimwamini Yesu, na kushauri ujaribu kuitafuta Biblia. Uzuri wa vijana wengi wana simu kubwa, itafute Biblia yenye vitabu 66 takatifu kwa lugha yako, uisome Mwanzo mpaka Ufunuo. Kuna kitu kimoja utakipata ambacho unawezekana hujawahi kukipata kwenye dini yako, na utabarikiwa sana, maana Mungu anapendezwa sana na mtu anayetumia akili, maarifa kumtafuta. Maana neno la Mungu linasema, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa roho yako yote, kwa akili zako zote na kwa nguvu zako zote, na mpende jirani yako kama jinsi unavyojipenda wewe mwenyewe. Asanteni kwa kunisikiliza. Mungu ibariki Tanzania, nchi yangu. Mungu ibariki Afrika. Mungu ibariki dunia yote. Na tunavunja utabiri wote wa manabii ambao wanatabiri kushindwa, bali sisi tunatabiri kuvuka bahari ya Shamu kutoka Misri kwenda kwenye ukombozi. Kama jinsi Mungu alivyonifunulia, tunaenda katika utawala wa Yesu Kristo wa miaka 1000, na Mungu atamimina roho juu ya mataifa yote, wala hakutakuwepo kunyanyasana wala ukabila. Asante, fuatilia chaneli yangu, utabarikiwa sana. Amina.